Sisi kama wana CCM lazima tujivunie ubora wa rais tuliye naye, lazima tuende kipaumbele, tuseme mazuri aliyoyafanya kwa sababu yanaonekana na yanashikika. Waingereza wanasema ni physical changes that you can feel it and you can touch it. Serikali ya Mama Samia imeongeza mikopo ya vyuo vikuu kutoka bilioni 424 kwenda bilioni 624. Leo zaidi ya wanafunzi 280 ambao wangekosa mikopo sasa wana uhakika wa kusoma wakiwa na ada, wana uhakika wa kusoma wakiwa na fedha za kujikimu. Haya yote yamefanywa na Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya serikali yake. Sisi ambao tuna wanafunzi wa vyuoni tunaneemeka kwa sababu ya hilo. Wanaosoma wana furaha na tunaosomesha tunatabasamu. Lakini ameonekana kwamba haitoshi. Irritation fee imeondolewa, alivyokopa ndivyo atakavyolipa. Haya yote lazima tumsifu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa jengine, ametoa kiwango cha fedha ya kujikimu inayoitwa boom kutoka shilingi 8,500 sasa ni shilingi 10,000. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema niseme hilo, lakini tukubaliane. Suala la umeme kukatika, suluhu ya kudumu imepatikana sasa. Ni bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litakapokamilika megahati za umeme 2115 zinaongezwa katika gridi ya taifa ambayo kwa sasa inatoa megahati 1190. Maana yake ni nini? Tutakuwa na megahati 4,100, 4,005 katika gridi ya taifa. Tatizo la kukatika kwa umeme litakuwa ni ndoto kwa sababu ya bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa linajazwa maji. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza kwenye swala la miundombinu, sisi wote ni mashahidi. Unatoka na gari dogo Kagera unakwenda Mtwara, unatoka na gari dogo Dar es Salaam unakwenda Kigoma, unateleza. Hata wale wanaopinga serikali hii watapita kwenye barabara hizo, waende huko wakapinge, lakini wamepita kwenye barabara zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, Mama Suluhu Hassan Samia. CCM oye!